Yeah. Twende, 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 twende. Vigelegele. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Oh, oh, oh. Hey, hey. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda. Twende, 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 twende. Cheza. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma. Hayaya, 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 hayaya.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Karibu mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, utuongoze Baba kwa lile ambalo Mungu amekupa jioni ya leo. Makofi. Karibu Baba.
Je, una amani? Hebu soma Methali 20:20.
Now read book of Proverbs chapter 20, verse 20.
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Sasa hata haya mataa ya nyumbani mwetu haya
Now then, even the lamps of our houses, if it goes off,
ikizima, hata kama ulikuwa unakula simo na acha, maana ni giza, hujui uko pande gani hiyo simo.
even if you are eating food, you leave it. But it's so dark they don't know where the food is.
Sasa ile ya mbinguni imezidi hiyo.
Now the heavenly one is more than that.
Hata watu huenda kwa waganga huko, waganga mitishamba huko wanaenda.
People go to physicians, those native doctors.
Kuna wengine wanasema wao wanaweza wakatafuta wakajua ni nani alikuroga.
There are people who say that they can see and look around to see and know who bewitched you.
Unatafuta maana kuna giza.
You're searching because there is darkness.
Njia za huyu mtu zina giza.
The ways of this man are in darkness.
Unafanya biashara lakini huoni kufaulu.
You're doing a business, but you don't see any success.
Uliolewa huoni amani.
You married, but you don't have any peace.
Ulioa huona furaha.
You married all right, but you don't have any joy.
Ulikuwa huna kazi, umepata kazi, huna amani.
You didn't have job, you got a job now, you don't have any peace.
Kinachosumbua ni giza.
The only thing that disturbs you is the darkness.
Kama ulimdharau baba, kama ulimtukana baba, ukamhesabu si kitu, utakutana na maneno kama hayo.
If you despise your father, if you insulted your father, and esteemed him as nothing, you'll meet with such things.
Unakutana maneno kama hayo.
You meet with such things.
Lakini ili Mungu afanye kazi.
But for God to start work,
Haya, mimi nilikuwa nashona na makonge, nafanya kazi tena kwa mkubwa, mshahara sijui unaenda wapi.
okay, I was mending with sisal. I was working in a boss's house. I didn't know where my salary was going to.
Nilipotengeneza maisha yangu,
When I amended my life, I've seen the benefit of salvation.
nimeona faida ya kuokoka. Amen.
Amen.
Singeweza kumuogopa Mungu, maana sikuogopa mama, maana sikuogopa wazazi.
I would never be able to fear God because I didn't fear my mother, because I didn't fear my parents.
Mtu ambaye hakuogopa wazazi hata muogopa hata Mungu.
Anyone who didn't fear the parents, he'll never fear even God.
Yataendelea kufanya yake tu.
He'll continue doing his own affairs.
Ile furaha Mungu aliyosema tutakuwa nayo,
That joy that God said we shall have, you'll never have it at all.
wewe hutakuwa nayo. Sasa rudi pole pole, rudi pole pole.
Now go back very slowly. Go back very slowly.
Ulifanyaje mzazi?
What did you do to your parent?
Wengine mliiba pesa za wazazi.
Some stole your parents' money.
Mama ameweka au baba ameweka, unachukua hiyo bila ruhusa yake.
The father had kept it or your mother had kept it. You take it without his permission.
Utakuwa mtu wa matatizo dunia hii, na hutayaweza, yatakuwa mengi.
You'll be a man with so many complications on this earth, but you won't manage them. There'll be so many.
Mwisho hata kama umeokoka na acha kuokoka,
Finally, even if you're saved, you backslide and leave it.
kitu cha kukufaa unakiacha.
You leave this very useful thing to you.
Ni sababu mwanadamu aliacha maagizo ya Mungu.
It's because a human being did away with the commandments of God.
Sasa Mungu anatafuta jioni ya leo, ukiwa na kosa kama hilo, soma Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Now God is seeking this evening. If you have such a mistake, read the book of Ephesians chapter 6, verse 1 and 2.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Sasa kama hiyo ni amri ya kwanza, unaweza ukafaulu.
Now then, that's the first commandment. You can succeed.
Mtoto ili aende shule haanzi darasa la kwanza, anaingia nursery kwanza,
For a child to go to school, he doesn't start with the first class. He goes to the nursery school first.
anaanzia hapo hapo hapo.
It starts from there.
Tena huyu mtu ataenda mpaka chuo kikuu.
And this person will go up to the university.
Sasa ndivyo ilivyo mwanadamu.
Now that's how it is with a human being.
Unapoanzia pale pale, heshimu baba na mama.
When you start from the honoring your father and mother, you can even get somebody who has not been saved,
Hata unaweza ukapata mtu hata hajaokoka, lakini ana mafanikio katika njia zake.
but has so many prosperities on his ways.
Huyu mtu hakosi, ana heshima fulani kwa mzazi,
Now this man, he must have a certain honor to the parent.
ndio anapata heri hii.
That's how he's getting this blessing.
Na ukiwa tayari jioni ya leo kugeuka, umwambie Mungu, sikuogopi wewe Mungu, na nilianza kwa mama, nilianza kwa baba, sikuwa na heshima, lakini kutoka leo nimegeuka.
And if you are ready this evening to change, you tell God, I don't fear you, God. And I started with my mother. I started with my father. I didn't have any honor. But from today, I've now changed, oh God.
Ee Mungu, uniokoe sasa.
Save me now.
Ibrahimu naye alikuwa ni mwanadamu, ana watu wa kwao na baba yake na ndugu zake.
Abraham was a human being also. He had his own relatives with his father and siblings.
Mungu akamwambia, ili nikufanye mkubwa, toka katika hiyo nchi babako anakokaa, toka huko, utaenda nchi itakayokuonyesha, huko huko nitakufanya mkubwa.
But God told him, for me to make you very great, get out from that land where your father stays. Get away from that place. You'll go to a land I'll show you. That's where I will make you to be very great.
Akatoka pale akaenda huko.
He left that place and went to the other place.
Hata leo tunamtaja, hata leo, na hata huko na kule, hata Amerika, hata wapi anatajwa,
And we still mention him even today. Even here and there in America and everywhere else is mentioned.
maana aliambiwa utakuwa mkubwa.
Because it was said to him that he would be very great.
Mbona sisi tunasumbuka?
Then why are we suffering?
Watu wanakataa, anaona aibu kule kusema mimi ni mkosa hapa.
People are refusing. He sees it very shameful to say that I'm a transgressor here.
Yesu alikaa pale, eh?
Jesus stayed there. Yep.
Vazi amefungwa vazi nusu,
He had halfway of the garment he was using to wear.
lakini akakaa hapa, akakaa hapa, akakaa hapa, akamaliza kazi ya hapa.
But he stayed there all the same. He stayed there. He stayed there. He finished his work at that place.
Leo mwanadamu anatakiwa aamini hayo ili kusudi akaweze kupata mema.
Today the human being is wanted to believe those things so that they may get the nice things and good things.
Amen.
Amen.
Waibrania,
Book of Hebrews.
kitabu cha Waibrania 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews 4 verse 1.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Hiyo ni ahadi.
That's a promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
That's God's own promise.
Ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
If the promise to enter into his rest is, yeah, he's quite ready to do that.
eh? Yeye yuko tayari kufanya hivyo. Lakini je, unamuogopa Mungu au unaogopa maisha yako?
But then, do you fear God? Or maybe you fear your life.
Watu watakudharau, watu watakucheka, wakuite huna maana.
People will despise you. People will laugh at you. They call you useless.
Kama unaogopa hayo, humuogopi Mungu.
If those are the things you fear, then you don't fear God.
Aogopaye Mungu haogopi kutukanwa na kudharauliwa.
One who fears God does not fear any insult and being despised.
Hiyo kazi ya kusumbuka si yako.
The suffering is not your work.
Yesu yuko tayari akusumbukie.
Jesus is ready to suffer on your behalf.
Una tatizo lipi?
What complications do you have?
Nafasi ya kuingia ingeliko.
The chance to enter is still there.
Mwingine ataagizwa neno na Mungu
One is commanded to do something by God, the way Abraham was commanded.
kama Ibrahim alivyoagizwa. Akaambiwa, Ibrahim, si unanipenda?
He was told, Abraham, you love me, don't you?
Nataka huyo mtoto wako unitolee sadaka.
Okay, I want your child that will give a sacrifice out of him.
Kwa sababu anaogopa Mungu, akajua ni yeye aliyempa.
Because you fear God, he knew it was him who gave him.
Wakaenda mpaka mahali ambapo Mungu alimwagiza.
They went up to a place where God commanded him to go.
Na ni wangapi?
And then how many?
Wewe unajua ni mtu wa kanisa, popote pale, popote duniani, Mungu atakuagiza kitu,
You know you're a man of the church. Wherever you are, wherever you may be, onto this earth, God will command you to do something.
toa hiki kitu hiki.
Give out this thing.
Wewe hutatoa, maana huogopi Mungu.
But you won't give out because you don't fear God.
Kwa sababu sikuogopa mama, kwa sababu sikuogopa baba.
Because I didn't fear the mother. And because I didn't fear my father.
Sasa duniani hapa utajikuta umutu humuogopi Mungu, unafanya vile utakavyo.
Now this earth here, you'll find yourself being a man who doesn't fear God. You're doing things the way you want them done.
Lakini kwa Mungu kuna utajiri.
But there's so much riches to God.
Si maneno ya mhubiri kwa sema nazungumza hilo.
They're not the words of the preacher only saying that thing.
Kwa Mungu kuna utajiri.
There are so many riches in God.
Ukikubali moyoni mwako, eh?
If you agree in your heart, yeah, just agree like the Lord Jesus Be put on the cross.
Ukubali kama Bwana Yesu kuwekwa juu ya msalaba. Si kwamba utembee njiani unaambia watu dhambi zako.
Not that you walk on the way, well, telling people your sin, be healed.
Sasa wewe unakuja kwa mhubiri, unamwambia mhubiri maneno yangu ndiyo haya.
Now you come to the preacher, you tell the preacher your affairs.
Mungu anasema lile la kwanza likiwa lina upungufu, hata la pili lina upungufu.
Now God says, the very first thing, if it has a deficiency, even the second one will have a deficiency.
Nenda jioni ya leo umwambie Mungu, mimi nimekata shauri
Just go this evening and tell God, I've decided to return to God.
kurudi kwa Mungu. Mungu nipokee, usiniache.
Receive me, God, don't leave me.
Kama ulitesa mama, ulitesa baba, mama akatokwa na machozi, baba akatokwa na machozi, amefanyika hivyo kwa ajili yako, wewe utaona machozi ya kila siku.
If you persecuted your mother or persecuted your father, and the mother shed tears, the father shed tears as well. It has been done that way because of you. You'll see daily tears with you.
Lakini mama ulimfurahisha, hata anatoka machozi ya furaha, hata wewe utakuwa na machozi ya furaha.
But if you pleased your mother, and she was shedding tears of joy, you will have the tears of joy as well. You want.
Ni kitu gani kinakusumbua?
What is it that is disturbing you?
Unatafuta nini hukioni?
What are you looking for which you don't see?
Rudi katika maagizo jioni ya leo, umwambie Mungu niokoe.
Just go into the commandment this evening and tell God, save me. You are.
Mama au baba ni mtu muhimu sana, anajulikana mpaka mbinguni,
Your mother, your father are very important people. He is known up in heaven.
anajulikana mpaka mbinguni.
And they are quite known even in heaven.
Halafu unamdharau.
And they don't despise him.
Ili utoke katika hiyo gereza ya utumwa.
So to get away from that prison of Jesus himself says, these words are not mine.
Yesu mwenyewe anasema maneno haya si yangu, hii maneno ni ya Baba.
These words are of my Father.
Yesu mwenyewe anazungumza hilo, maneno mnayosikia si yangu,
Jesus himself says saying that these words you're hearing are not mine.
ni ya Baba Mungu, maana mimi siko peke yangu.
They are of my Father God. Because I'm not alone.
Ni Yesu anazungumza huyu.
It's Jesus talking. Wait.
Tafuteni Mungu ndugu zangu, tafuteni Mungu, maana Mungu ni neno.
Seek God, my dear brethren. You seek God because God is the Word.
Jirudi wakati Roho wa Mungu anazungumza.
Just look at yourself at the time the Spirit of God is talking.
Hii tabia niliyo nayo, huu mwenendo nilio nao, je, ni neno la kupendeza mwanadamu na Mungu?
This habit I have, this conduct I have, is it anything that pleases a human being and God?
Utakuta kuna makosa mengi.
You'll find there's so many transgressions.
Mnataka tumuombe Mungu jioni ya leo, kizuizi cha mema kitaondoka jioni ya leo.
I want us to pray to God this evening to be removed. The hindrance to the good will be removed this evening.
Mungu anataka atupe mazuri.
God wants to give us nice things.
Mungu anataka atupe mema.
God wants to give us good things.
Kata shauri mahala wakati wa Mungu anazungumza katika roho wake, anakupa nafasi mahala ulipo ukate shauri.
Side wherever you are. At the time God is talking in His Spirit, He's giving you the chance, wherever you are, that you may decide.
Anakupa nafasi mahala ulipo ukate shauri apate kukuokoa.
He's giving you the chance, wherever you are, that you may decide how that may save you.
Wokovu ni sasa.
Salvation is now.
Mungu anasema asemaye kesho ni mwongo, lakini wokovu ni sasa.
God says, whoever says about tomorrow is a liar. Salvation is now. This time
Yesu haya yote anayaweza ndugu zangu, anayaweza, anaweza kukuokoa.
Jesus is able to remove all these things, my dear brethren. He's able to remove them and he can save you too.
Yeye ndiye aliye na uwezo, yeye ndiye aliye na nguvu, yeye ndiye aliye na mamlaka.
He's the only one with power. He's got the strength. He has the authority.
Kata shauri jioni ya leo, Mungu yuko tayari kukuokoa mahala ulipo.
You decide this evening. God is quite ready to save you. Wherever you are, and come forward.
Usonge mbele ili mchukue ahadi ile ya kwanza, amri ya kwanza.
So we may take that first commandment, the first promise.
Tuinamishe vichwa vyetu.
But right now, let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo umetuleta mbele zako Baba wa mbinguni, umetuona vile tulivyo Baba. Tuna mengi tulihuzunisha Bwana, mahala ambapo hapastahili kuhuzunishwa. Ninakuomba jioni ya leo, umeyajua na umeyaona makosa yetu. Sasa tunakuja mbele yako jioni ya leo, ukaweze kusamehe watu wako Bwana. Angalia, wamesimama mbele yako, mkubwa kwa mdogo amesimama mbele yako Mungu Baba, akingojea wema wako Baba. Shida na matatizo aliyo nayo mwanadamu huyo Bwana Baba, ninakushukuru, naamini hivi sasa wako mbele yako, waenda kuwaokoa, waenda kuwaponya, waenda kuwaweka huru. Baba ni asante, maana waenda kuweka huru. Ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni wa magonjwa, shetani wa udhaifu wa kila aina, katika jina la Yesu. Mahala pale palipo na matatizo, mwanadamu yule ana huzuni, mwanadamu yule ana mashikitiko. Baba, ninakuomba jioni ya leo, kutana na maisha ya kila mmoja, kutana na mwanadamu yoyote ambaye amekusanyika mahala hapa. Baba wa mbinguni, ukaweze kuponya watu wako na kuwaweka huru. Pepo wa magonjwa, shetani wa magonjwa na maradhi yote madhaifu katika mwili wa yule dada na ndugu aliye mahala hapa, hata kama yuko hospitali, Mungu ulisema mkono wako sio mfupi, utafika hapo Gusa watu wako Bwana jioni ya leo, walio hapa na walio mbali, gusa mili yao yenye matatizo, wamekosa amani, wamekosa furaha. Gusa mifupa, nyama, gusa damu, kuanzia kichwa mpaka miguu. Gusa mili ya watu wako walio karibu na walio mbali. Baba, ni asante, tumekubali hilo kosa ambalo tulikukosea Mungu, kutotii wazazi, na ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu Baba, ninakushukuru. Mungu Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii kubwa ambayo umeitoa kwetu, tugeuke tuje kwako Baba. Ninaamini Mungu Baba, tia wako Bwana wa kurudi, tia moyo wa kurudi. Yesu mwana wa Mungu uliye juu, tia uzima, tia uzima Bwana. Jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa. Mungu, ponya madhaifu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani tokeni, pepo masikini toka.
Sote tuimbe tumepona, sote tuimbe tumepona, sote tucheze tumepona, sote turuke tumepona, sote tuimbe tumepona, sote tuimbe tumepona. Inua mikono yako juu, cheza ucheze. Shangilia, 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 shangilia. Tumepona. Hey, tumepona. Wewe tumepona. Imba tena, tumepona. Cheza, tumepona. Hey, tumepona. Hey, hey, tumepona. Kwa Yesu tumepona. Kwa jina la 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 Yesu. Shangwe na vigelegele. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio kwake Yesu. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Kwake Yesu. Mbio, mbio, mbio. Mbio. Mbio, mbio, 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 mbio. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Weka shangwe na vigelegele. Kila mtu kucheza, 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 kila mtu kuruka, kila mtu. Tumepona, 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 tumepona. Sema, sema, tumepona. Hey, tumepona. Twende, tumepona, tumepona. Wewe, tumepona. Haya, cheza, cheza, cheza. Haya, twende namna hii, twende. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Eh. Oh, bendera ya amani sasa inapepea. Sasa inapepea.